Mimi Western siwezi kushindwa na tulishinda.
Ehe. Mhm.
Actually wakati kura, unajua siku hizi kura zinahesabiwa tu pale kwa polling station, tunapata matokeo almost in real time.
Ni kweli. Mhm.
Zile results ambazo tulikuwa nazo za kwanza hata zikaenda kwa mitandao ni the correct results ambazo tulikuwa na 70% na hii timu ya UDA walikuwa na 27%.
Okay. Mhm. Okay.
Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tumezuiliwa kwenda kule Malava, mimi security ikachukuliwa, Mheshimiwa Khalwale security ikachukuliwa, na ukawa na vitisho vingi sana, mpaka senior police officers walikuwa wanatuambia kwamba Natembeya ukienda pale utapigwa risasi, kwamba wametumwa snipers.
Mhm. Okay.
Na kuna wale watu ambao wenyewe wanaojua hawa jamaa wakasema kuna mipango tu wata cause commotion alafu walete maafa kule.
Mhm. Okay.
So wakaiba kura, kura zilibwa.
Okay.
Na unaona walikuwa wametumia fedha nyingi sana huko, walikuwa na wanahonga watu kwa wakikuja kupiga kura.
Mhm.
Naamini kwamba kama ningekuwa pale hiyo ninazunguka, hakuna kiongozi wa Western ambaye angekubali ajifiche kwa duka fulani ama kwa kichaka pale au akipeana fedha kwa wapiga kura.
Mhm.